Hii hapa tena sound babao, sound ya Falu DJ. Wanapenda kuniita baba la baba. Mimi Nguluma kutoka JC pale kitengo, au sio? Mambo nazidi kwa safi kwa poa zaidi. Lakini pia big up sana kwa mdau na shabiki ambaye bado tuko pamoja kuendelea kulusukuma gurudumu hili hapa. Hii hapa inakwenda kwa jina Jackpot. Lakini sasa tuko na episode ya pili tu kujua nini hatima ya binti na mfalme. Lakini sasa inakuwaje katika episode ya pili kwenda kutufungulia yale mengi ambayo yamejificha katika kizaazaa bomba zaidi. Hii hapa picha kwa 0686414059 utaipata popote pale nje na Tanzania. No. Hii sound ambayo unaisikia hapa mtamboni ni sound ya The Chosen One. Ite King Love Community DC Production ndo nyumbani pale. Shout out kwa wadau wote ambao mnazidi kutupa sapoti na nguvu ya kuzidi kufanya mambo haya. Haikuwa simple baba, na sasa tumeanza kufikia malengo ambayo tulijiwekea. Huyo hapa anamuita Mgojosoni. Nite for DJ mambo azidi kwa bomba zaidi. Hebu tuguse sasa kidude katika sehemu ambayo tuliishia ya kizaazaa zaidi. Wasema jackpot, mchezo wa bahati nasibu na The Chosen One. Hebu acha nikunyoshee jaramba hili hapa, sababu tayari watoto wanajaribu kusogea sogea. Hebu tupae nalo. Ah, ila chekaga tu. Basi tunaanzia hapa, anzia hapa kwanza. Yes, hii hapa sound. Basi acha tuguse kidude. Wasema ilikuwa ni kipindi ambapo The King alikuwa akifanya mazoezi ya kulenga mbali zaidi, lakini pembeni palikuwa na kijana wake ambaye alikuwa anamsikiliza kwa makini zaidi. Anasema isije ikawa watu wote hao ni waasi wa baadaye, yaani wasaliti. Lakini pia bwana mdogo alikuwa anamchapa jicho moja kavu sana huyu mzee. Hatujui nini ambacho kipo katika fikra ya akili ya bwana mdogo. Mzee akiwa na chamba koo pale, bwana mdogo na kumbukumbu alikuwa anaikumbuka, hivyo ilimpatia ghadhabu sana. Anasema ni zaidi ya mnyama, hauwezi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kuondoa ukweli, yaani wa kuutangaza ukweli juu ya kile ambacho ulikifanya. Hayo mwambia kitu kimoja tu, hebu achia kama unaweza. Sasa bwana mdogo kaiachia hiyo mambo, inaenda kwa The King, au inakuwaje? Kizaazaa zaidi. Bwana mdogo kucheki anakuta kumbe ni wenge, kuna chochote ambacho kimetokea. Naye mzee mwambia tu, kwa wakati mwingine natakiwa makini katika target yako. Hai sasa bwana mdogo kuna kumbukumbu ya nyuma kidogo anakumbuka akiwa na mtaalamu engine wa anasema kazi yako ni moja tu ya kuhakikisha unatengeneza nafasi ya kumaliza mtu huyo. Lakini pia bwana mdogo anasema kwa sasa nafikiria siku zinakuja za kuweza kummaliza mfalme. Basi kutokana na ile kumbukumbu, bwana mdogo alifanya vema kabisa na aliweka target clear. Ina maana kuna namna ambayo bwana mdogo anayo au kuna biashara ambayo inayo, lakini kwa sasa anahitaji kuwa mpole tu, subiria nini ambacho kitaweza kutokea mbeleni. Lakini sasa upande wa pili kwa mates wafanyakazi wakiwa wanaendelea kufanya kazi zao wanasikia kwamba mfalme anakuja. Basi ilikuwa ni mashaka kwa kila mfanyakazi kuona mfalme anapita katika anga hizi. Lakini mfalme alipofika kwa bibie tu akasema, ulisema unaitwa Boxer eh? Nafikiria ndakuwa sijakosea zaidi. Kuna namna ambayo mfalme sasa kwa huyo mfanyakazi kama hajakaa sawa zaidi. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee wa changa, baada ya kuliwa kila kitu, nakumbuka kwamba kuna hazina ya familia, akaona hii aipeleke kwenda kuibetia apige pesa, kwa sababu aliamini ina thamani zaidi ya nyange 50. Lakini pia kitu cha kushangaza, aweza kukuta kiasi kikubwa sana cha fedha katika ile draw. Anasema sasa, kwa nini mwanamke huyu ananifanyia hivi? Anaoficha mtonyo wakati watu wanahitaji kwenda kucheza, wanahitaji kwenda kubeti eh? Aicheka sana. Ai sasa upande wa pili mtaalamu Njwa akiwa bia anamwambia, najua jua ambacho unafikiria kwa wakati huu, lakini binti amwambia kitu kimoja tu, mimi kuwa mtu wa mfalme ni kazi sana, kwa sababu tayari niko na mahusiano na mtu ambaye ni kama mme wangu, yani Bikeman. Hayo mambo yamwambia tu kitu kimoja tu, haijalishi utaenda umbali kiasi gani, ila naamini utarejea kwangu tu. Sasa mzee kabeba mazaga yote, yuko anacheza kamari huko, ajiona kama ameshinda, lakini sasa kutazama karata zake akasema, nafikiria mimi ndo mshindi wa leo. Lakini mnyabumbu kijicho akamwambia, we angalia zangu. Yaani kwamba ameshaliwa kila kitu.
Watu wambeba kila kitu ambacho alikuwa nacho mzee. Sasa mama amerejea nyumbani kwa ajili ya kuchukua fedha kumrudishia mtu ule, anakuta ni kwamba mzigo hauna. Lakini kwanza ishangaa kukuta ile hazina ya familia haipo. Alalamika sana na kuambia mtu huyu ni nini ambacho amefanya juu ya hazina ya familia. Lakini pia mtu huyu aliweza kugusia kitu kimoja ambacho nacho kiliweza kumshtua sana mama. Anasema vipi kuhusu kile ambacho kilikuwa katika ile eneo? Ina maana walikuwa na pesa wa kuniambia? Sasa ikampa mashaka sana mama. Basi mwanamama baada ya kukagua akakuta hata kile kiasi cha fedha ni kwamba mzee baba tayari amesha sipanacho, yaani ameshapigwa kwenye kamari. Hii ilimuumiza sana mwanamke huyu. Hakika mzee alikuwa yuko addicted sana na mambo ya kamari. Basi mwanamama alirejea kwa mtaalamu Jingwa, ambia sasa nini ambacho unahitaji kufanya? Mimi nitafanya kila kitu kadri unavyotaka. Anasema nahitaji uwe kimada wa mfalme. Ai, sasa upande wa pili sasa kwa Queen tayari ameshaona mfalme anaambambana bibie, na leo mnyabumbuku anamletea picha ya binti ikiwa ni kwa mara ya kwanza tu na kumshika mkono. Kwa sasa na maana kuna kitu ambacho kipo ndani ya akili ya mfalme dhidi ya mfanyakazi. Lakini pia mfalme alikuwa anamuuliza sana Boksani, akipenda kumwita Boksani. Anasema kwa nini unanionyesha njia ya namna hiyo? Anasema mimi bwana niko na mume wangu, yaani tayari nimechumbiwa. Sasa ile kauli iliweza kumvunja moyo sana mwambo hapa. The King ni kama alipata moto, alipata wenge mnyabu mboyo. Yaani kila muda alikuwa anaisikia ile sauti katika mboni za macho yake na katika masikio yake kizazi zaidi. Lakini pia kuna watu ambao walitia mwongozo tu wa ratiba nzima ya mwanamama na kumpa background ya kila kitu ambacho anakifanya mwanamama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hivyo alihitaji kujua mchakato wanaita daily routine. Lakini pia mwambia mume wake Bike ni mtu ambaye anathamini sana kamari. Japokuwa aliweza kuzaliwa katika familia ya kitajiri, lakini amekuwa addicted sana na masuala ya kamari. Basi upande wa pili mwanamama Queen aliweza kumkamata bibi Boxon, na kwa sasa alikuwa anampiga biti kali sana. Naambia kwa wakati sikuhitaji tena ingie katika parasi. Basi mwanamama pia na huko aliweza kufukuzwa, sasa anatoka kwa machungu zaidi. Lakini pia kuna yule mwanamama ambaye alimkopeshaga mume wake, aliweza kuongea na binti sijui kitu gani. Siku inayofuata mfalme alikuwa na mudi kabisa katika sehemu la shabaha. Wadogo aliweza kumuuliza tu kama anaweza kukusaidia juu ya kitu ambacho nakifikiria, najua ni Maid Choi ndio anaweza akawa ni tatizo. Lakini pia mimi na njia moja tu. Lakini hapo pia alikumbuka kumbukumbu za mtaalamu Njwa. Aliambiwa nitakiwa kuhakikisha unatengeneza nafasi ya kuwa karibu na mfalme na uweze kumsaidia kwenye kile ambacho kinamsumbua. Hiyo itakupa unafuu zaidi kutengeneza njia yako ya kumaliza mtu. Basi waliweza kumpangilia mfalme tu na kuambia yule mtu anaweza akapoteza kila kitu kwa sababu ya kamari tu. Hivyo mfalme akapata akili katika kichwa nini aweze kufanya. Lakini pia siku ya mzee akawa anatoka nyumbani, lakini kizaazaa mke wake alipambana naye sana na kwenda kumfungua katika eneo la mkono, akakuta mzee amebeba pete ambazo ndo zitumika siku ya harusi yao, ni kwamba anaenda kuziweka bondi katika masuala ya kamari. Hii ilimuumiza sana mwanamke huyo, alishindwa hata kujua namna gani mtu huyo anafikiria. Akagundua basi hapa anaishi na mtu ambaye hawezi kutambua thamani yake. Anasema hata hiki kidogo ambacho kimesalia nacho unataka kwenda ukimaliza. Hivyo bibi alimpatia zile pete mbili, aliweza kumpa heshima tu kwamba kwa sasa hatuweza tena kuwa mke wake. Lakini akiondoka, ambaye alikuwa wengi sana. Mwanaume anajaribu kuita, lakini sasa nini itasaidia? Na watu ambao wanamdai wamefika katika ile eneo kuja kuchukua ile mambo yao. Ni kizaazaa zaidi hapa katika episodi kabisa ya pili. Hebu tusonge katika episodi ya tatu kupata burudani bomba zaidi. Mtu akisha utambua udhaifu wako ni tayari sana, yani rahisi sana kuweza kudhibiti. Lakini tayari mfalme ameshagundua udhaifu wa huyu mzee baba, hivyo hata pia kwa wakati huu mwanamama ameshakata tamaa juu ya kusonga maisha na mtu huyu kwa sababu tabia yake na kitisho zaidi. Sasa nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, episodi ya tatu, mzigo bomba sana hapa na kwa jina JACK PORTEP=2. Lakini kisha unazidi kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili mambo izidi kusonga mbele zaidi. Hii kutokea kwetu pale kitengo na baba baba unasababisha hapa picha. Lakini kwa 0686414059 unaweza kupata picha hii hapa popote pale nje na ndani ya Tanzania. No. Lese chao kamsamida.